Tangu kifo chake Ronald Ngala miaka ya 70, mwambao wa Pwani umekuwa ukililia uongozi thabiti. Mwaka jana walipoondoka gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na Amason Kingi wa Kilifi, umoja wa Pwani ukaonekana huenda ukafifia na kuwawacha wenyeji bila uongozi. Lakini je, mwanasiasa mkomavu ambaye amekuwa mbunge, meya, kiranja wa chache ODM, mwenyekiti wa bunge wa Pwani, waziri msaidizi na sasa ndiye gavana wa Kilifi, huenda akaokoa meli ya Wapwani. Mtazamaji, namzungumzia Gavana Gideon Mung'aro ambaye ndiye kigoda chako jioni ya leo. Karibu sana gavana.
Asante.
Sasa tuanze hapa ambapo nimeanzia. Je, unahisi wewe huenda ukawa kiongozi hatimaye wa Wapwani?
Wapwani wakisema mimi niko tayari. Nafikiri sasa mimi ndio mwenyekiti wa jumuiya ya kaunti za Pwani. Na ni kweli wale waliondoka bado wanaweza kuwa viongozi popote wale walipo, lakini naona wale viongozi wa katika siasa sasa, ni kweli kwamba katika wale wako kwa siasa sasa katika Pwani, mimi nafikiri ni ndio mkongwe wao.
Aliye na ukomavu wa hali ya juu. Sasa tukiangazia, turejee Pwani. Tumemwona Rais William Ruto amepiga hatua pale Pwani siku kadhaa, na tumemwona akiwaita, tumemwona Abdulswamad akiitwa pale kwenye State House ya Mombasa, vile vile ukaitwa pia nawe. Je, mnachumbiwa na serikali ya Kenya Kwanza?
Unajua kila mtu ana hii hisia kwamba watu wanachumbiwa. Ukweli ni kwamba katika katiba yetu ya Kenya, katiba inasema kwamba serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti zitafanya kazi kwa uwiano. Ndio utaona katika hata katika muungano wa magavana wa Kenya utaona imeandikwa kwamba ni serikali 48 Kenya moja. Serikali 48 kwa sababu kuna serikali moja ya kitaifa na serikali 47 za kaunti. Ndio maanake. Kwa hivyo mimi sioni kwamba hii ni kuchumbiwa. Nafikiri katiba inasema kwamba serikali hizi mbili zitafanya kazi kwa karibu.
Kazi kwa pamoja. Lakini tulimuona siku chache baadaye kinara wako wa ODM Raila Odinga alifika Mombasa mbio mbio. Alikuwa anataka kupoesha moto kidogo.
Hata alikuja na unajua mimi nimekuwa wazi sana na hili swala, na hata kinara wetu pia amekubali kwamba sisi kama magavana hatuna budi bali kufanya kazi na serikali ya kitaifa. Na ndio maana, kwa sababu hii si mambo ya watu kuambiwa ama kushurutishwa ama kuraiwa, ni katiba inasema hivyo. Na ndio maana unaona kwamba juzi wakati rais alipoenda mkoa wa Nyanza, kinara wetu Raila Odinga mwenyewe ndiye aliambia viongozi wa sehemu hiyo kwamba wamkaribishe rais. Mimi natumai kama hangetoa hiyo taarifa hangeona angalienda, lakini kwa sababu hata anajua kwamba kikatiba hii serikali mbili lazima zifanye kazi pamoja na hatuna budi.
Hakuna ange
Kwa hivyo tutakaa kwa vyama vyetu, lakini lazima tufanye kazi na serikali kwa sababu lazima tushauriane kuhusu masuala
alipokuwa ya uongozi na wa kaunti.
ya uongozi wa kaunti na wa kitaifa, kwa sababu tunapatiana mtisha katika hizi serikali mbili na kusaidiana kimaendeleo. Sisi tunafanya majukumu yetu kama yalivyoandikwa katika katiba ya Kenya katika kaunti zetu, na serikali ya kitaifa iko na majukumu yake katika kaunti zetu, kwa sababu si kila kitu kiligatuliwa. Kuna masuala mengine ya kugatuliwa bado yamebaki katika serikali ya kitaifa. Kwa hivyo ni lazima na sharti tufanye kazi kwa pamoja.
Unajua alipokuwa naibu wa rais William Ruto alianza safari ya mlimani pole pole mwaka 2018 kidogo anapenya mlimani, hatimaye akamuondoa Rais Uhuru Kenyatta kwenye ulingo wa mlimani. Na wadadisi wa siasa wanasema sasa ameanza kukwea maeneo ambako alikuwa na upinzani mkali. Huoni mwishowe atawameza kwenye Kenya Kwanza?
Unajua kila mtu, kila mwanasiasa ana haki na ruhusa ya kutembea nchi yote ya Kenya na kujitafutia kura. Na mimi sioni kama ni vibaya. Kila mtu ajitafutie, wananchi wataamua siku ikifika kama watakuwa wamekubali yale ambao wanaambiwa ama wale ambao wameyaona ama wangependelea kuendelea na siasa yao. Siasa ni maslahi.
Na maslahi makubwa ya mpigaji kura ni maendeleo na kutatua matatizo yale ambayo yanawakumba kama jamii. Kwa hivyo mi nafikiri kwamba tutaendelea kushirikiana kufanya kazi katika
Huone mkimezwa kabisa? Huenda mkamezwa.
hayo tutajua. Unajua, sitaki kusema huenda tukamezwa, sababu hasa mimi ni mtu na msimamo. Hata 2017 mimi nilishirikiana na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto, na kwa sababu nilikuwa naambia watu kwamba tutaweza kufanya maendeleo tukishirikiana na serikali ya kitaifa. Na wakati huo nilikuwa mjumbe na nikashirikiana na hao kufanya na mambo mengi naweza kueleza yale tulifanya wakati huo. Ukiangalia mabarabara hizo zote, nikiwa mwenyekiti wa bunge wa Pwani wakati huo tuliweza kutekeleza. Kwa hivyo kuna umuhimu wake kufanya kazi na serikali ya kitaifa. Sasa mimi kama gavana wa Kilifi nastahili nifanye yale ambayo nimechaguliwa na wananchi wa Kilifi kufanya, niyatimize, halafu nijalizie na yale ya kitaifa ambayo pengine siko karibu na. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kwamba kikatiba na pia mimi mwenyewe niwe na ari ya kutafuta zaidi ili watu wangu waweze kupata kufaidika.
Kufaidika. Nick Salat amesema, huyu aliyekuwa katibu mkuu wa KANU, amesema kwamba haoni Azimio ikifikisha mwaka 2027. Kwako unaona Azimio itabaki ama itadidimia na mwishowe iage dunia?
Unajua Azimio ni muungano wa vyama tofauti tofauti kama vile ilivyokuwa CORD, kama ilivyokuwa NASA, na uliona baadaye kila chama polepole ilijitoa.
NASA
Sitaki kuweka kadi zangu zote katika kusema hili. Ile najua kwamba mimi natoka katika mrengo wa ODM katika muungano huu na sina mambo ambayo najua katika ile kamati kuu ya huu muungano. Kwa hivyo tuwatakia mema, sisi tuko pale tulipochaguliwa kwa chama chetu. Na kama watashindwa kudhibiti mawimbi sasa hao watajua, lakini sisi tumesimama pale ambapo tulichaguliwa na tutaendelea.
ndani ya ODM utabaki do ODM.
Tutabaki ODM kufanya kazi. Kura, unajua wakati wa kura mambo ni mengi. Kwa sasa mimi mwanachama wa ODM na nitaendelea kuwa ODM nikifanya.
Ikifika 2027 tutajua mengine.
Unajua inategemea Kenya inaenda vipi. Unajua hata ODM wewe mwenyewe unajua kwamba kinara wetu alikuwa kiongozi wa NASA, lakini sasa alikuja ikabadilika ikawa Azimio. Naweza kusema sasa hii nitakita hapo kuje Azimio ibadilike ije, hapana, aingie mrengo ambao utakuwa umeundwa mpya.
Aingie Kenya Kwanza.
Kwa hiyo kama nimesema niko hapa hapa, halafu ule mrengo ule niingie huo, watu wanasema si ulisema hutatoka hapo hapo.
Huna msimamo sasa.
Sasa unajua wakati ikifika tutajua.
Tuondokee Azimio na ODM na Kenya Kwanza. Leo IEBC imesema kwamba nimemwona yule commissioner Gulie nafikiria Molu akisema kwamba wakati makamishna watakuwa wakichaguliwa wasichague wale kwa kimombo tunaita stooges. Wanasema ikionekana kina Irene Masit, kina Cherera ndio wanaonekana kana kwamba walikuwa wamependekezwa na vyama. Kwako utasema nini?
Mimi ningeulizwa, nafikiri makamishna pia wangechaguliwa kama vile ambavyo watu huenda kufanyiwa mahojiano na tume ya usajili wa watumishi wa umma, ili kuwe na uwazi, kuwe na watu wanaweza kuhojiwa na waonekane wana takriba na wana pia wamechunguzwa na kuonekana kwamba ni watu ambao wanaweza kusimamia nchi na uchaguzi bila kupendelea pande zote.
Public Service Commission.
Bahati mbaya ni kwamba utapata Kenya imekuwa na hii mwito wa kwamba lazima jamii hii wakilishwe, jamii ile wakilishwe, jamii ile wakilishwe. Kwa hivyo inafanya watu Kwa hivyo hiyo ndio inaleta hii shida yote.
Vyama vya kisiasa viwakilishwe,
Na inafanyika mpaka kwa kaunti zetu. Kwa kaunti zetu utapata mara umesikia oh, hukuchagua huyu, hukuchagua yule. Hata mimi juzi juzi nilipochagua mawaziri wa kaunti, kuna jamii zingine zilisema tunaonekana hapa hukutenda haki, lakini hawakujua kwamba nilikuwa sijamaliza kutengeneza serikali.
mawaziri kuwateua,
Kwa hivyo nilipoteua wale maofisa wakakuta wako kila jamii ya eneo hili, ya eneo la Kilifi wamewakilishwa.
imewakilishwa. Kwa sababu tumeingia masuala ya kaunti, tuanzie hapa ambapo ulishinda.
Kwa hivyo
Kati ya magavana Susan Kihika, Mbarire, Achani, Waiguru ambao walikuwa wanaungwa mkono na serikali iliyopo sasa ambayo ilishinda, inaonekana ni Kilifi tu Aisha Jumwa hakushinda. Ulifanya nini ukamshinda Aisha Jumwa?
Unajua kila mtu alienda kuuza sera. Na nafikiri pengine raia pia walikubali sera zangu kushinda zake. Lakini unajua pia sisi mbali ya siasa tulikuwa tunaongea mara kwa mara, na tulikuwa tunasema hata tukiomba kura, lakini tukikaa kwa meza sisi wawili tunasema kwamba kati ya hawa wote wanaotafuta kiti cha Kilifi, mi naona wewe ama mimi nikipata itakuwa afadhali kuliko wale wengine, kwa sababu wale wengine tulikuwa tumeshawaona dalili zao, ni kwamba wangeangamiza kaunti yetu.
Kulikuwa ile kesi ambayo ilikuwa naye Aisha Jumwa. Wewe waitazamaje? Ashaondolewa mashtaka? Wewe unaonaje?
Hii kesi
Hii kesi ya mauaji ambayo ilikuwa inamkabili lakini ashaondolewa mashtaka, sasa atakuwa kama yule ambaye ni witness.
nasikia baada ya uchunguzi walisema kwamba aliyekuwa mmiliki wa bunduki alikuwa yule afisa, sio yeye, ndio sababu kuu akaondoa kesi. Lakini pia nasikia familia waliamua kuitoa. So unajua ikifika mambo ya familia, mimi kama mwanasiasa siwezi kuingilia hapo, na acha.
Unaona kama hiyo kesi ndio ilifanya asichaguliwe?
Inaweza kuwa ilichangia kwa uchache, kwa sababu sehemu ile ambayo ilifanyika hii maneno ni sehemu ndogo katika zile sehemu nyingi za Kilifi County. Lakini inaweza kuwa ilichangia kwa uchache, lakini nafikiri raia pia walikuwa na maoni yao na uamuzi wao ambao huwezi
Kujua kwa undani, lakini walikuchagua hatimaye.
kujua kwa undani, kwa sababu walinichagua na natumai walinichagua na ari kubwa sana, na wanatumai wanatazamia mengi. Na mimi nataka kuhakikishia watu wa Kilifi kwamba niko tayari kuwafanyia kazi na kazi nimeanza.
MC wa kwako hawajaanza kipute? Sababu tumeona Meru kipute kimeanza, Kericho kimeenda, tumesikia Kiambu kidogo kidogo.
Unajua makosa magavana wengi tunafanya ni kuona kwamba MCAs ni viongozi wadogo. Kila kiongozi aliyechaguliwa kwa kura ni kiongozi. Na mimi nimeshirikiana na ma MCA na bunge la county, tunawasiliana, tunakutana, tunashirikiana kuulizana tutafanya kazi vipi, na nitaendelea kufanya hivyo. Hii mwaka mpya hatujakutana, lakini natumai kabla mwisho wa mwezi nitapata kunywa chai nao tena, hata kama hakuna ajenda, kunywa chai tu, jameni, mumeamkaje, nyumbani kukoje, ni muhimu sana, kwa sababu mimi ndio ni gavana wa Kilifi County, nimechaguliwa kaunti nzima.
Kukuta
Kwa udogo wao nao pale chini wamechaguliwa, na siwezi fanya kazi peke yangu bila hao. Kwa hivyo lazima tuwape heshima yao, na mkishirikiana nao, mimi sioni vita vyote kama kila mtu akipewa heshima yake na tuheshimiane kwamba sote tumechaguliwa na mwananchi yule mmoja, tutakuwa na kazi ambayo haitakuwa na kusumbuana.
Unafikiria nini Kawira alikosa mpaka akang'olewa na MCAs kisha akarejeshwa na seneti?
Unajua, ukiwa katika uongozi unahitaji kila mtu. Kuna wale ambao pengine watakuwa pengine wenyewe tu ni vichwa ngumu, hawataki maelewano, lakini mi natumai kwamba katika muda ule nimekuwa kwa siasa, naona umuhimu sana wa kuongea na kila mmoja. Mimi sina ile mambo ya kuona mimi niko juu zaidi kushinda watu wengine. Sio viongozi, sio ma MCA pekee yake, hata raia. Nikiwa na nafasi naweza ongea na mtu yoyote wa aina, naweza kuongea na ule tajiri mkubwa kule juu na ule mdogo kabisa wa chini. Na sioni kwamba nimejishusha hadhi, kwa sababu naona tu sisi sote ni binadamu na sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na tunastahili tu kupeana heshima kwa kila mtu na kiwango chake alicho Mungu amemwajalia. Kwa mimi nafikiri kwamba ushirikiano na MCAs na bunge ni muhimu sana, kwa sababu hasa upande wa county maendeleo tunahitaji ya start yaanze kule mashinani. Na kule mashinani kiongozi wao aliyemchagua ni MCA. Na kama utamdalilisha yule, unadalilisha wale wapigaji kura. Kwa mimi naona kwamba nitaendelea kufanya kazi nao karibu, kwa sababu sioni, sina matatizo nao.
Kaunti yako kwa muda sasa imekuwa ikikabiliwa na baa la njaa. Lakini nasikia una mpango, nimesoma hivi majuzi, bilioni 15. Hizi bilioni 15 za nini?
Unajua hii ni ule mgao wetu, pesa za wafadhili, lakini tumesema safari hii tutatafuta wafadhili zaidi na tutenge kiwango fulani cha pesa Tuone vile tunaweza kupanda chakula hasa kando kando ya mto Sabaki. Na pia vile serikali imesema inakuja kufufua mto wa Galana, natumai tutakuwa na ushauri na serikali na kukubaliana kwamba mbali vile kufanyika kule nyuma ibadilike, kwamba chakula kikivunwa katika eneo la Galana kuwe na kiwango fulani ya chakula kile kinabaki kwa wenyeji wa Kilifi. Haiwezekani chakula chote kivunwe katika eneo la Kilifi alafu mtu wa Kilifi bado anatajwa ako na njaa, na magunia na malori na malori yameenda kusaidia watu wengine katika Kenya. Nafikiri pale ambapo chakula imetoka ni sawa pia wale watu ambao wanaishi katika ile eneo ambalo chakula kinakuzwa wawe na wapate hadhi ya kwamba tumelima kwenu na tunashukuru kwa kulinda hata kama ni nyani ili wasile mahindi, na shukrani yenu ni hii.
Wasiingie. Sababu umeguzia mradi wa Galana. Juzi tumekuwa tukimhoji rais pale kwenye Ikulu, na alipoulizwa, tulipomuuliza kuhusu Galana, alionekana amekasirika sana, na sababu nilikuona umeandamana naye hadi kule Galana. Tuibie siri, ni nini kinafanyika kule Galana?
Nafikiri yale aliongea rais yalikuwa ya kweli. Mimi nilifanya kazi katika Wizara ya Ardhi na ninajua kwamba kuna wakati fulani viongozi waliitwa, mimi sikuitwa, sijui kwa sababu ni nini hawakutaka kuniita kunihusisha katika masuala haya, na nilikuwa katika ofisi ya ardhi, lakini nilipojua, hata kama sikuwa nimeambiwa, nilipinga sana huu mradi wa kugawanya hiyo shamba kupatia wananchi. Kwa hivyo namshukuru sana sana rais kwa kuingilia kati. Ile suluhu aliyochukua ndio ilikuwa azima yangu, lakini kwa udogo wangu pale kwa wizara sikuweza, lakini najua kwamba nilisukuma sana wananchi kule mashinani. Kama watakumbuka wale wizara ya ardhi, mara nyingi walienda, watu walikuwa wanasimama kidete kusema hakutapimwa. Mimi nilikuwa nachochea kando kando polepole, lakini nashukuru Mungu kwamba nilikuwa kwa sababu sasa unajua unaweza kuwa kwa serikali, lakini kama kitu kinachofanyika kitaumiza watu wako unajitenga.
Na nilikuwa serikalini.
Na mimi nilijitenga kwa sababu niliona mradi huo ungeumiza watu wetu. Haikuwa na haja ya kukatakata hiyo shamba kwa sababu baadaye wenyeji waliokuwa wamelengwa walikuwa wachache sana kushinda wageni. Na ukiangalia wale wenyeji walikuwa wanapewa ekari ndogo ndogo kushinda wale ambao walikuwa wanakuja. Hii yote ilikuwa mpango ya watu fulani katika serikali ambao walikuwa wanataka kutumia hiyo ardhi kwa malengo yao binafsi.
Sababu nimekuuliza tuibie siri na ulikuwa kwenye Wizara ya Ardhi. Tuibie siri, ni kina nani hawa ambao walikuwa wanataka kunyakua shamba la Kilifi?
Unajua ukiwa kwa serikali mara nyingi unaambiwa mambo ya inaitwa serikali. Kwa hivyo mambo mengine unaenda nayo mpaka kaburini. Lakini ni kwamba kuna maofisa wakuu katika serikali wakati huo ambao walikuwa wanahusika sana, walikuwa wamepewa hiyo kazi kufanya, na najua kwamba waliita hata gavana wakati huo na pia wabunge kadhaa.
Gavana alikubali?
Sitaki kusema alikubali, lakini nafikiri alikuwa anaona pengine kunaweza kuwa na mwelekeo wa kuona kama raia wake wangepata ardhi. Nafikiri alipojua kwamba ilikuwa tofauti na yale malengo alikuwa ameambiwa, pia yeye alibidi arudi nyuma na akatae. Sasa mimi niliweza kumhusisha na kumwambia kwamba yale ulioelezwa sio yanayopangwa pale. Kwa hivyo kama ulikuwa umeweka kichwa kitoe kabla kikatwe. Na akajitoa na akapinga.
Sasa sababu rais amesema shamba lenyewe liwachwe kugawanywa, limerejea kwa serikali kuu, sio? Nyinyi mnapania nini kufanya kuhakikisha kwamba wana Kilifi ambako kumekuwa na njaa watapata faida kutokana na Galana?
Tutakuwa na ushauri. Nafikiri rais amesema atakuja tena mwezi wa pili kuanzisha rasmi bawa kubwa ambalo litalima zile ekari 300,000, na natumai kwamba tutaweza kupata fursa kabla wakati huo ili tuweze kupanga mikakati ya ni vipi. Na mimi sioni kuna kazi ngumu, na nilikuwa nimeambia hata raia kule mashinani kwamba kuna uwezekano wa hata serikali kuu badala ya Galana peke yake kuongeza. Kuna shamba ina rutuba sana pale, lakini utapata raia wanalima eka 3 ama eka 4. Nasema kuna uwezo pia wa sisi kuwa na mpango wa kuuliza wenye mashamba wale wenye hati miliki ambao tayari wanashindwa kulima zile ekari zilizobaki, waone kama serikali kuu na hata serikali ya kaunti inaweza kulima ile shamba yote na kuwe na maelewano ya kwamba katika eka hizi 15 tumelima zako, pengine ekari 3, chakula cha ekari 3 utabaki nacho, ama ekari 5 na ekari 10 zitaenda kwa gala ya kaunti ama gala ya kitaifa, ili tutoe hili janga la njaa. Hii imekuwa janga kubwa sana, lakini tumeanza mikakati na viongozi kadhaa kadhaa wa shirika za Ulaya na Benki ya Dunia, na tutakuwa na mkutano tena hivi karibuni mwezi wa pili ama watatu, kama sehemu kame za Kenya kwa zile kaunti 15 hivi 16 ambazo huwa zinapata ukame sana. Kwamba tutaanza kufanya ile mbinu ya kudhibiti ukame, yani wazungu wakisema resilience project, ambayo hivi karibuni tutaanza.
All right. Sababu tunazungumzia mambo ya mashamba, kuna picha ambazo mwenyewe uliziona kwenye mitandao. Kiwanda kimoja ambacho cashew nuts, mfanyakazi mmoja alikuwa amechubuka mikono. Sijui kama umeliona hili swala, umeliguzia. Nasikia serikali yako imechukua hatua mara moja. Mmefanya nini gavana?
Nimelijua leo asubuhi nikiwa hapa na nikatuma maofisa wa kaunti waende kuangalia, kwa sababu swala hili si geni. Tumekuwa na swala hili pale kwa watu wa chumvi pale Magarini. Korosho ina mafuta mbaya sana, maybe watu wengi hawajajua. Kwa hivyo wafanyaji kazi wakifanya kazi bila kupewa zile gloves ama kama sijui mtaziita barakoa za mikono zinachibua sana watu na zinaweza kuharibu watu mikono.
Gloves.
Kwa hivyo ile nimeambia, kwa sababu tunahitaji wafanye biashara, lakini pia wafanye biashara lazima wafuate sheria. Kwa niliambia maofisa wangu waende pale waangalie kama huu ni uvumi, ni uzushi wa mitandao ama ni kweli, na kama ni kweli waweze kuambia wafanyi biashara wapewe muda kama ni wiki ama siku 10, kwamba watu wa kaunti watarudi pale tena waone mazingira yameboreshwa na kila kitu ambacho wameambiwa na watimize kimetimizwa, ili mbali ya kupatia watu wetu kazi wawe pia katika mazingira mema.
Kweli.
Unajua wengine wanaambia kwamba najua gavana itaonekana kama hutaki wafanye biashara. Nataka wafanye biashara wote, lakini lazima pia waheshimu wale wafanyaji kazi.
Kwa kawaida sisi wanahabari tunaelezwa kwamba wakati wote tuna mahojiano, hatumpi mtu nafasi ya kujieleza anataka kufanya nini. Leo ni wakati wako nikupe masuala matatu ambayo wewe kama gavana unataka kutekeleza katika muhula wako wa miaka 5 kutoka sasa. Mambo matatu makuu ambayo wenyeji pale nyumbani wakiwa nyumbani watajua gavana wetu ndio sasa.
Swala kubwa ambalo limekumba Kilifi ambalo linaniuma kichwa hata wakati wa uchaguzi ilikuwa swala, ajenda yangu kubwa ni masuala ya maji. Kilifi imekumbwa na janga la maji katika maeneo mengi sana, hasa maeneo mabunge manne katika kaunti ya Kilifi: eneo bunge la Ganze, eneo bunge la Kaloleni, eneo bunge la Rabai na eneo bunge la Magarini. Ni sehemu ambazo changamoto ya maji ni kubwa sana pale. Na nimesema kama naweza kwa hii miaka 5, kama sitalitatua kwa 100%, lakini nikilitatua 80% ama 70%, nitajisikia nimefanyia watu wa Kilifi haki sana. Hilo ni swala.
Utatoa wapi maji?
Maji yako Kilifi. Na nafikiri kama uliangalia juzi juzi Mto Sabaki, tunataka kuchimba visima zaidi kule Mto Sabaki, visima ndio vimepungua maji.
Mto Sabaki pengine
Ukiangalia tunapata maji katika yale maji ambayo tunatoa katika pale Baricho, 67% yanatumiwa na watu wa Kilifi, lakini bado hayatoshi. 33% inaenda Mombasa. Lakini ukiangalia visima pale kidogo maji yamepunguka, kwa hivyo nahitaji kuchimbwa visima zaidi, na nitajaribu kuweka pesa kama kaunti na nifuate serikali kuu pia tuongoze visima ili tuweze kupeleka maji zaidi. Changamoto kubwa ambayo imekuwa katika masuala ya maji kwa miaka mingi ni kwamba tunaweka tu maji ya mfereji, lakini hatuweki matenki ya kuhifadhi maji.
ya kuhifadhi maji.
Hiyo inafanyika kwamba wakati tuko na kiangazi na kumeanza kukauka, hatuna akiba. Na nimesema ajenda yangu kubwa pia katika manifesto yangu ni kwamba
La pili,
ambayo nifanyike masuala ya maji ni kuhakikisha kwamba tunavuna maji kutumia mashule, kutumia zahanati za hospitali, kila mahali ambapo tunaweza kuvuna maji wakati mvua ikinyesha, tuweze kumweka matenki na tuvune maji. Na nimeanza kuuza hii ajenda kwa wafadhili wengi ambao tayari washaonyesha ari kama Action Aid na wengine ambao wako tayari kuja kusaidiana na serikali ya kaunti kutimiza hili. La pili ni afya.
Afya katika Kilifi imekuwa na changamoto sana. Tumekosa vifaa katika mahospitali.
Lakini naelezwa kwamba umeshasambaza dawa, umelipa deni la KEMSA.
Yes. Yeah, niliahidi kwamba siku 100 za kwanza nitatatua masuala ya madawa katika hospitali. Na nilifanya hivyo, lakini sijafanya tu madawa na bila kuongea na wauguzi. Siku zangu mwezi wa siku 30 za kwanza nilifanya kikao na wauguzi wote wa kaunti ya Kilifi. Wale wauguzi ambao wamekimiri kwa kiwango ambacho sasa wamekuwa specialist, na wale wengine madaktari wengine, na tukakubaliana kwamba hii Kilifi ni yetu sote. Maana wengi wanafanya kazi pale ni vijana ambao wametoka Kilifi, wachache pengine wamekuja kutoka sehemu zingine.
Swala la tatu, sababu naelezwa muda umeyoyoma. Swala la tatu ambalo unataka kulitendea wana Kilifi.
Kilimo kitawezekana peke yake tukiwa na maji.
Watu wa Kilifi mnalima?
Tunalima. Uhaba wa mvua ndio umefanya watu wa Kilifi wanateseka. Lakini natumai tukitatua swala la maji na tuwe na maji ya ziada katika kando kando ya mto Sabaki tutalima. Na tumesema lazima tutumie moto wa miale, kwa sababu tatizo kubwa pia ambalo linafanya mara nyingine unakosa maji, ukiuliza makampuni yale ya maji katika kaunti watakwambia kwamba stima ilikatwa ndio hatukuweza kupiga maji, ama bili yetu imekuwa kubwa. Kwa hiyo tumesema na tumeanza mfano wa kwanza miezi miwili iliyopita, hizi siku 100 tumeweza kufanya mfano mmoja pale mahali kunaitwa Marafa pale Magarini. Tumeweka mfano wa mahali ya kuweza kupiga maji kutumia miale ama sola. Ili hii italeta mambo mawili. Tutakuwa tunaweza kupiga maji kila mara kwa wananchi bila mkato wa stima. La pili, tukiweza hilo tutapunguza pia gharama ya stima, kwa sababu gharama kupiga maji na stima ni ghali sana. Tunaweza kupunguza gharama kwa ule mwananchi ili aweze kupata maji pia kwa bei nafuu na ayapate kila wakati. Lakini la muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaweka mabomba zaidi sehemu nyingi zile ambazo zina tabu, na tumesema tutajaribu kuangalia pia visima kila mahali tukaweza kupata visima na kupata maji ya nini. Pia tumepata wafadhili kutoka Marekani katika hii nilipoingia baada ya mwezi mmoja. Tumepata wafadhili ambao tayari washaangalia kule Kaloleni, tumepata visima vinne vya maji ya chumvi. Tunaangalia sehemu ya Kaloleni Ward, kuna wengine tunaangalia sehemu ya Mwanamwinga, na nafikiri kuanzia mwezi wa 6 wataanza kuweka ile mashine za kubadilisha maji kutoka chumvi mpaka maji masafi ya kunywa, na wameahidi kuweka mradi wa kwanza kama kilomita 36 katika mradi huo.
Gavana wa Kilifi, hayo mambo matatu watu wa Kilifi watakushika masharti. Ikifika mwaka 2027 watakukumbusha. Shukran sana, shukran sana kwa kuingia kwenye Kigoda. Najua ungependa muda zaidi, lakini naarifiwa kwamba muda wangu umetupa kisogo. Shukran za dhati mtazamaji wetu wa NTV Jioni na Kigoda Chako. Mimi naitwa Frederick Muitiriri. Endelea kutazama NTV, taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3. Mimi tuonane siku nyingine, Mungu akitujalia. Usiku mwanana.